Chum TV, Furaha Kiganjani.
Wazazi na walezi wameombwa kuwapa moyo walimu wa madrasa katika masuala ya ulipaji ada pamoja na kuwasimamia vyema watoto wao kusoma Qur'an na kuihifadhi ili kupata radhi za Allah. Wito huo umetolewa na mkuu wa taaluma msaidizi Madrasatul Ahbab Ibrahim Twaha Muhammad wakati akizungumza katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an kwa wanafunzi wa Almadrasatul Zainul Albidina Koani wilaya Kati Unguja. Amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuisoma na kuihifadhi Qur'an. Ni vyema wazee kufanya jitihada za kuwapeleka mapema watoto wao madrasa.
Nasaha zangu za leo zitalenga katika watu wanne ambao ndio sote tuliokusanyika hapa. Kwanza kabisa nianze kwa wanafunzi washiriki ambao leo hii wamekuja kuonesha kitu kikubwa hapa mbele yetu. Wamekuja kuonesha usomaji wa Qur'an. Je, jambo wanalolifanya hapa ni mchezo? Je, wanalolifanya hapa ni jambo la kufanyiwa mchezo, la kuachiwa achiwa tu, au ni kitu gani ambacho wanakifanya hapa? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alladhi yaqra'u alquran wa huwa mahir, yule ambaye atakuwa anaisoma Qur'an hali ya kuwa ni mbora, ni mahir, manake ni mtu hodari wa kuisoma Qur'an, kama tulivyomsikia Sheikh Mahir Ma'alqali hapa. Basi huyu ma'a safarati alkiram barara, siku ya kiyama atakuja kutana na watu wenzake walio wema kama alivyokuwa yeye mwema. Lakini walladhi yaqra'u alquran wa yatata'ta fihi, kuna wale ambao wanaisoma Qur'an hali ya kuwa hawaiwezi, wanaidodosa, lakini wanapupa katika kuijua ile Qur'ani, wanaitaka ile Qur'ani waijue. Basi Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu ambaye hajui lakini anapupa ajue, ana ujira mara mbili ya yule ambaye anajua. Kwa hiyo kumbe si jambo jepesi mtoto kuja hapa kuisoma Qur'an, kakosea, lakini kumbe kule kukosea kwake ndio kunampandisha daraja yeye kuliko yule mwingine. Akasema tena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama tutakapokusanyika siku hiyo, basi patasemwa iqra wartakh, soma Qur'ani na upande daraja kutokana na hicho ambacho unakisoma. Iqra wartaq warattil kama kunta turattil fi dunya, nasoma kama ulivyokuwa ukisoma hapa duniani. Tumeona watu wamekuja kusoma tajwidi hapa, wameiga mashekhe mbalimbali hapa, sauti mbalimbali zimesikikana, ajami, sika, bayati, mashallah. Sasa utakuja kuambiwa usome kama kwamba vile ulivyokuwa ukisoma duniani, lakini sasa safari yako ya kusoma hiyo ndio daraja yako utakapofikia huku peponi. Ulisoma aya mbili, basi utakuwa daraja yako ni hizo aya mbili ulizozisoma. Umehifadhi juzuu 10, basi utakuwa daraja yako ni katika watu ambao wamehifadhi juzuu 10. Umemaliza msahafu mzima kuhifadhi, Allah atujalie tuwe miongoni mwao, basi na wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaa daraja ya watu waliohifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, tujitahidini sana katika kujishajihishana katika kuhifadhi Qur'ani. Ukiona mwenzio haitaki kuhifadhi, mshajihishe naye ahifadhi Qur'ani. Hata kwenye maisha yenu ya baadaye itakuja kuwasaidia kwenye masomo, kwenye maisha ya kawaida. Kuna baadhi ya watu waliohifadhi Qur'ani anakusikitikia, anakwambia mimi shekhe sijui riziki zangu zinakuja wapi. Yaani anashangaa yeye, riziki yangu mimi inakuja lakini sijui inatokea wapi, lakini najikuta tayari nishapata riziki. Kwa nini? Ni kwa sababu aliacha muda wake kukifanyia kazi kitabu cha Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwama, Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale watu ambao wanakifanyia kazi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kupitia kitabu hicho hicho, wayadha'u bihi akharina, Mwenyezi Mungu anawashusha watu wale ambao watakuwa wanakipuuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Wale ambao wanakidharau ule utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu atawapa maisha ya dhiki na atawafufua siku ya Kiyama wakiwa ni vipofu. Watauliza hawa waliofufuliwa wakiwa vipofu, lima hashartani a'ma Kwa nini Mwenyezi Mungu umenifufua leo ni kipofu? Waqad kuntu basira, na nilipokuwa duniani nilikuwa naweza kuona kila kitu. Mwenyezi Mungu atamjibu, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, sisi pia tulikupa aya zetu ukafanya nini? Ukazisahau, ukazipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, na leo hii sisi si ushahifadhi wewe ukazisahau ukazipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, na sisi leo tunakupuuza. Tunakupuuza kwa sababu sisi ulitupuuza na sisi tutakupuuza. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, kama umehifadhi Qur'ani basi jitahidi, hata kama ni aya 5, hata kama ni juzuu 2, juzuu 3, basi zifanyie kazi kila kukicha, kwani siku ya Kiyama utakuja kuulizwa, sura zako ulizipeleka wapi wewe? Kwa nini ulizisahau? Ulizipuuza? Basi na sisi tutakupuuza siku hiyo. Ama nasaha zangu nyingine ziende kwa walimu wanaowashughulikia wanafunzi ambao wanahifadhi Qur'an. Tusichoke, wallahi ni katika kazi kubwa sana na nzito. Wengi wetu hapa tunatamani maisha mazuri makubwa, maisha yenye hadhi, lakini kwa sababu ya imani zetu tukaona huku umma utakuja kuteketea. Wazazi hawa walimu wakachukua fursa hii. Kwa hiyo walimu tusichoke, tuna ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maalimu wangu pale amekuja kusema kwamba kutakuwa na nafasi 10 kwa mtu aliyehifadhi Qur'ani. Utakuja kuambiwa chagua watu unaowataka 10. Kwa ukiwa ni miongoni mwa walioshajihisha mtoto yule kuhifadhi Qur'ani, Mwenyezi Mungu kama ulikuwa tayari ushaandikiwa ni mtu wa motoni, basi unatolewa motoni unaletwa peponi kwa baraka tu za kumsaidia mtoto kuhifadhi Qur'an. Walimu wanatusaidia jukumu letu la kuwasomesha watoto, lakini jukumu la kumsomesha mtoto basi ni la mzazi. Kwa hiyo mzazi, fanya jitihada zako zote uhakikishe ya kwamba mwalimu anapata wasa na amani katika kumshughulikia mwanao. Baadhi ya wazazi, mtoto kagongwa kidogo, kapigwa kidogo, basi kesi mpaka mahakamani, mtoto kapigwa. Sasa unajua kitakachotokea unapofanya mambo ya kheri, unaanza kuandikiwa yeye mzazi, unaandikiwa mtoto wako kafanya hili na ndo wewe ndo uliofanya mpaka afanye hivi. Utaandikiwa mpaka utakapofika huko. Itakuwa una amali zako ulizofanya mwenyewe kwa mikono yako, lakini kuna amali ambazo kumbe tayari mtoto wako ameshakuwekea kule. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Siku hiyo ngozi, si ngozi tu, macho, mdomo. Hassan bin Thabit alikuwa akimsifu Mtume kwa mashairi, anasema wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talidun nisa'i khuliqta mubarra'an min kulli aibi kaannaka qad khuliqta kama tasha. Anasifiwa Mtume, mwisho anasema Mtume, yani kana kwamba umejiumba kwa uzuri wako, kama umejiumba mwenyewe. Ni mashairi, na Mtume alikuwa akishajihisha watu wafanye mashairi ambayo yatakuwa yapo katika mlengo wale ya maswala.
Akitoa nasaha kwa wazazi na walezi, Mwalimu Simai Mwadin amesema ni vyema wazazi kuwapeleka watoto wao katika madrasa za kuhifadhi Qur'an.
Walimu la ukweli ni wape hongera sana kwa kazi moja kubwa ambayo walioifanya kila upande, kuanzia kunako Qur'ani, halikadhalika upambaji na kadhalika na mashairi mbalimbali yaliyokuwa yamesomwa hapa. Hakuna hata moja la ukweli kwamba ni baya, yote ni mazuri na kila moja ndani yake lina ujira wake. Lakini pia niwapongeze, siwezi kuwapongeza wanafunzi, kwanza niwapongeze walimu. Walimu wamefanya kazi kubwa sana kuweka hakiba iliyokuwa iko ndani ya vifua vya wanafunzi. Yoyote yule ambaye atakayehifadhi Qur'ani, basi maiti yake kwenye kabri haiozi, ndugu zangu wa Kiislamu. Faida moja ilikuwa ni hiyo. Faida ya pili, mwenye kuhifadhi Qur'ani yoyote siku ya Kiyama atapewa nafasi 10, ambazo hizi nafasi 10 atapewa kuteuliwa kwamba yeye atakuwa ni mwombezi wa watu 10 ndani yake. Huyu mtu mmoja aliyehifadhi Qur'ani mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atapewa nafasi 10 za kuweza kuwaombea jamaa zake 10. Na halikadhalika mwalimu wake na wazazi wake watakuwa kuliani na kushotoni kwake, mtoto wao atakaa katikati, na wakati huo atahudhuriwa na malaika, watahudhuria mitume alayhi salam, Na kadhalika atahudhuria yeye Allah jalla waala, namna ya kuhudhuria najua yeye mwenyewe. Siku ya Kiyama atasoma Nabii Ibrahim alayhi salam Qur'ani, atasoma ndugu zangu wa Kiislamu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala inasemekana atasoma Suratul Rahman mbele ya hadhara, itasikika sauti yake Allah subhanahu wa ta'ala, inasemekana hivyo pia. Kwa hivyo ipo haja watu kuja kuisikia sauti ya Nabii Daudi alayhi salam, mionzi isiyopungua 7 ndani yake itadhihiri siku ya kusoma Qur'ani peke yake. Kwa hivyo ipo haja watoto wetu kuwapeleka ndani ya kuhifadhishwa Qur'ani. Tunayo nasari moja hapo kwa mwalimu mgeni, mashallah, alhamdulillah, mama mwenye juhudi kubwa, aliacha kazi zake akaacha kila chake manake kwa kuweka nasari hii kwa ajili ya kuweza kuwasomesha watoto wetu. Mwenyezi Mungu amlipe ujira pamoja na jeshi lake lote.
Mashindano hayo yameshirikisha juzuu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya sita, ya nane na tashjih juzuu moja, ambapo washindi wa mashindano hayo wamepatiwa zawadi mbalimbali pamoja na fedha taslim. Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Ramla Ramadhan.